Na mtazamaji, taarifa hiyo utakuwa ukipokea kwa kina zaidi mwendo wa saa 1 na saa 3 kamili. Tukiachana hayo ni kwamba Tume Ya Kupambana Na Ufisadi Na Maadili EACC imezipa notisi kaunti 20 ambazo tume hiyo imetambua kwamba zinaendeleza ufisadi wa pesa za kaunti kupitia malipo ya faida ya pesa za matumizi ya ziada. Tume hiyo imelaumu kaunti zinazochunguzwa kwa kusema kwa wanatumia mchakato wa kulipa fidia hizo kwa kuibia wananchi. Kulingana na afisa wa mahusiano ya ushirikiano EACC Eric Ngumbi, kaunti zimepoteza mamilioni ya pesa na wahasibu wa kaunti hizo watakaopatikana wameshirikiana na maafisa wengine wa kaunti watachukuliwa hatua kali kisheria.
We have noticed that in some county governments, public officers are taking imprest for non-existent activities. People taking imprest purporting to be traveling on official duty, both locally and outside the country, and then they forge receipts and other supporting documents to surrender imprest. We have seen other cases where people are taking imprest on behalf of others, including cases where names of other persons who are not even aware are used to apply for imprest, which is subsequently processed and the money taken. Over 20 county governments have cases that have been reported relating to abuse of the imprest system. The Commission has noticed that abuse of the imprest system is now emerging as a major way or a mechanism of embezzling public funds, and it entails people forging the supporting documents, sometimes through collusion.